Majina naitwa Irene Mbowe aka Kungwi Lao, kungu pekee anayefunda kiimani, kiutamaduni na Kitanzania. Ni mama, ni mke, ni mjasiriamali na ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Lakini pia ni kungwi kwa maana ya kwamba ni mwanamke anayewafundisha wanawake vijana wenye ndoa zao kuweza kukaa kwenye ndoa zao kwa lengo la kuzijenga ndoa, kulea watoto, kuwaheshimu waume zao. Unajua hata maandiko matakatifu yanasema mwanamke ni mjenzi. Biblia inasema mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima ataijenga kwa mikono yake mwenyewe. Maana yake ni kwamba Mungu alipomuumba mwanamke alijenga uwezo, akajenga na ufahamu, akajenga na ukuu ndani yake wa kuweza kuendesha ndoa. Kwa maana mwanamke akifundishwa vyema, yani mwanamke akifundishwa tu vyema, ndoa lazima ziwe imara na ndoa lazima zisimame. Unaweza ukafikiri labda namkandamiza mwanamke namtetea mwanaume, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Hata ukisoma kitabu cha Tito, Biblia inasema enyi wanawake wazee, watieni wanawake vijana maarifa, wawapende waume zao na kuwatii. Lakini hiyo huwa hainipi kidogo kusimama kama nikisoma pale kwenye Biblia inaposema enyi wake watiini waume zenu kama kanisa linavyomtii Kristo. Unajua hata Biblia inasema mwanaume ni mtawala. Kwa hiyo inapofikia swala la mtawala lazima awe ni mwanaume mwenye nguvu, mwenye uwezo. Na niseme tu kwamba hata mimi napenda mwanamke apate haki zake, vile vile napenda mwanaume apate haki zake, lakini jambo hili sasa isifike mahali upande mmoja ukashindwa kujua wajibu wake kwa kile wanachokiita 50-50. Kwa maana kwamba mwanaume asimame kama mwanaume, mwanamke asimame kama mwanamke, na mwisho wa siku sasa hiyo 50-50 itatupelekea kuwa na misingi imara, lakini pia na mafanikio kwenye ndoa na kwenye kila sekta na kwenye kila eneo. Natamani jamii ya mwanamke wa Tanzania ielimike, na tayari nimeshajisajili kama organization ambayo inaitwa Bembeleza Foundation, na lengo la hii organization ni kutambulika vizuri kabisa kwa kile mnachokisema rasmi official, ili sasa niweze kuandika barua, niweze kuwa na maombi, niweze kuvitembelea vyuo, na elimu hii sasa ianze chini kabla watu hawajaingia kwenye ndoa, ili sasa nianze kuwapa elimu kwamba unapotaka kuingia kwenye ndoa lazima uwe umejiandaa kwa kiasi hichi, umejiandaa vipi, alafu baadaye wanapoingia kwenye ndoa basi wawe tayari wana hizo elimu za kuweza kuwasaidia kuendesha ndoa. Kujipenda, kujiamini, kujithamini na kujituma. Anayejipenda hata akianzisha mahusiano, hataanzisha mahusiano ya kumuumiza. Anayejipenda kama tayari ana mume, atahakikisha analeta amani, analeta mapenzi kwenye ndoa yake. Anayejipenda obvious atajithamini, anayejipenda atajituma. Mbona kufikia kwamba unajituma, hujitumi kwa ajili yako, kwa wale wenye ndoa ni kwa ajili ya familia, ikiwa ni pamoja na mume na watoto. Kwa mwanamke wa Mwanza kama mara ya tatu ni kwamba tu wahakikishe kwamba wanakuwa ni wanawake wa kujiamini, kujipenda, kujithamini na kujituma. We call it N4.